Bwana, kama kawa kama dawa, vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Bwana, moto umewaka pale mitandaoni baada ya Mkubwa Fella kutamka maneno fulani kupitia kipindi cha Refresh pale Wasafi TV. Mkubwa Fella anasema juzi alikuwa amekaa chini na Diamond Platnumz na maneno aliyoongea basi aliacha kila mtu akijiuliza, hivi ni nani atakuwa anatoka pale WCB? Hebu sikiza maneno yake kwanza.
Nsije nikawakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana, Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndo natakiwa hivyo.
Gia mstari, umeasikia mwenyewe, si maneno yangu bali ni ya Mkubwa Fella. Huyu ni meneja pale WCB kutoka Bongo TZ. Kwa hiyo imeniacha nikijifikiria pia mimi, inaweza kuwa ni Mbosso anatoka pale WCB, kasema inaweza kuwa ni Lavalava, kasema hapana. Lakini tetesi zinazoendelea pale mitandaoni kwamba ni Rayvanny ndio inasemekana anatoka. Rayvanny Boy ni kama anatoka pale WCB, manake watu wanasema kulingana na lifestyle yake ambayo amekuwa akikaa recently ni kama anajitengatenga hivi, anajitengatenga kidogo kidogo na mambo ya Wasafi. Manake hivi karibuni Rayvanny ukicheki amefungua record label yake, amesign msanii wake. Record label ya Rayvanny inaitwa Next Level Music, na amesign msanii wake hapo anaitwa Mac Voice, au sio? Kwa hivyo hii nafikiri ni growth tu ambayo inakuaga kwa industry. Na pia kama una maoni tofauti mtazamaji wangu, usikose kuniachia hapo kwenye comment section. Na pia kama ndo mara yako ya kwanza unafika kwenye hii channel Mizuka Media, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kuhusu industry yetu ya Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.